Harmonize ameandika kusikitishwa na kile ambacho kimemtokea katika maisha yake yote ya muziki. Anasema toka anze muziki hajawahi kupata hata dola moja kutokana na muziki wake kusambazwa ama usambazaji wa muziki wake. Sasa unafahamu kwa sasa anafanya kazi na kampuni ya muziki. Hii ni distribution company ambayo imekuwa ikifanya kazi na wasanii kama Darasa kutoka hapa Tanzania, Rayvanny ambaye mwaka jana pia amesign deal na hawa hawa muziki, lakini pia Diamond Platnumz, wote hawa wako chini ya muziki pamoja na Harmonize. Sasa amekwenda kwenye peji yake ya Instagram, kwenye Insta story, sehemu ya kwanza ameandika I really need distribution company, publishing company ASAP, akimaanisha as soon as possible, haraka sana please reach out to my team. Kwa maana yake ni kwamba anasema anahitaji kampuni ya uchapishaji na usambazaji haraka sana na wawasiliane na timu yake. Sehemu ya pili ameandika kwamba I know you can't believe this. I have never collected 1 USD from publishing all the music that I have been dropping over 7 years. Akimaanisha kwamba najua hutaniamini nikisema kwamba sijawahi kukusanya hata dola moja kutoka katika machapisho ya muziki wangu ambao nimekuwa naufanya kwa miaka 7 sasa. Over 100 hit songs. Remember, I own that master, but I don't know who is collecting. Low, I need them back. Remember, I have one child. I'm here for the future. I need good life too. Worked so hard to be here. Masemango, manyanyaso, matusi, kudhalilishwa, then someone chopping my money like that. Mziki amewataga hapa. You are responsible to show me a way to get all this. If you don't know, then I'm leaving in the morning. I will thank you for having me. Hapa anachokimaanisha ni kwamba ametengeneza zaidi ya hits 100 na kumbuka yeye ndio mmiliki, yani haki zake za muziki anazimiliki yeye mwenyewe na hajui ni nani ambaye anakusanya hela zake. Anasema hapa kwamba anazihitaji hizo fedha mapema. Ana mtoto mmoja ambaye anamtegemea, kwa hiyo anahitaji kutengeneza future ya mtoto wake kwa kutengeneza maisha mazuri. Anasema amefanya kazi sana kufikia hapo alipo, mbali na kupitia manyanyaso, matusi na masimango, kudhalilishwa, lakini leo hii mtu mmoja tu anakuja kuchukua hela zake kirahisi rahisi. Hapa amewapiga mkwara muziki ambao ndo kampuni anayofanya nao kazi, akisema kwamba wao ndo wahusika wa kumuonyesha njia ya jinsi gani hela zake zimekuwa zikipotea ama hapati haya makusanyo, na anasema wasipofanya hivyo basi kesho asubuhi anaachana nao mapema tu na atawashukuru kwa kuwa naye kwa kipindi chote hiki. Sasa huu ni mkwara mzito sana ambao anawapiga muziki ambao wamekuwa wakifanya kazi na yeye pia pamoja na wasanii wengine kama distribution company, kampuni ya usambazaji wa muziki wa Harmonize. So anasema toka ameanza kutoa hit songs zote hizo hajawahi kuingiza hata dola moja, kwa maana ya muziki wake kusambazwa, mapato ama makusanyo hayajawahi kuingia kwenye akaunti yake hata dola moja, au sio? So ndio hivyo, ametoa pia taarifa hii kwamba anatafuta ama anahitaji kampuni nyingine ya usambazaji. Kwa tafsiri nyingine ni kwamba anataka kuachana na muziki, hataki kuendelea kufanya nao kazi. Una mtazamo gani hapo kwenye sehemu ya comments? Lakini pia subscribe hapa SnS kwa taarifa nyingine kila wakati.